Maana yake kutawala, kumiliki maana yake kudhibiti. Na tuna maandiko ambayo ni ya siku ya sita ya maombi yetu, ambao somo kubwa linaitwa Mungu wangu nipe roho ya hekima na ufahamu. Mungu wangu nipe roho ya hekima na ufahamu. Mungu wangu nipe roho ya hekima na ufahamu. Kwa kitu kikubwa ni kumwomba Mungu akupe hekima. Lakini kama anavyosema siku zote, natamani kikae sasa moyoni mwako. Hakuna kitu kinaitwa hekima bila kuwa na maarifa, na hakuna kitu kinaitwa ufahamu bila kuwa na maarifa. Kwa chanzo cha yote haya ni kupata maarifa, na ndio maana Biblia inasema wazi kwamba mkamate sana nani? Elimu. Usimwache afanye nini? Aende zake. Kwa maana kwenye elimu ndiko unakopata maarifa. Alafu ukishakuwa umeelimika sasa unapata kitu kinaitwa nini? Ufahamu. Unaweza kuwa na elimu ukapata na maarifa ukapata na ufahamu, lakini ukawa bado mjinga. Ujinga au hekima ndio itakayokuwezesha kuwa mtu wa tofauti. Na hekima haitafutwi. Hekima inatokana na kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa nini tunataka tumuombe Mungu kwa ajili ya ufahamu, hekima na ufahamu? Kwa sababu ya kitabu cha Isaya ile sura ya 42. Isaya 42, 45 mstari wa pili na watatu. Nataka ujue kitu fulani. Kwa sababu hiyo ndio maana tunatakiwa tumuombe Mungu atupe hekima na ufahamu. Maarifa watu wengi wanayapata, lakini hekima na ufahamu ni tatizo gumu. Kuweza kutumia maarifa kwa ajili ya mazingira yako. Ufahamu. Hekima ni kupata nuru ili kujua Mungu kwa nini alianzisha kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe tu mfano sasa hivi dunia inakokwenda. Mmesikia habari za kitu kinaitwa LGBTQ, watu wanaofanya mahusiano ya jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wamesoma, wana ma PhD, wana maakili mengi, wana sayansi wakubwa, wamepata maarifa, wamepata ufahamu, lakini wamekosa hekima. Kwa sababu kwa wao wanajua, wanashindwa kujua hata kwa nini Mungu aliumba mwanamke, kwa nini Mungu aliumba mwanaume. Hawajui. Kwa wamekosa nini? Hekima. Maarifa wanayo, ufahamu wanao wengine, lakini hawana hekima. Sasa ngoja nikwambie kitu, kuna kitu kimefichika. Ndio maana Mungu anakusisitiza unapokuwa katika ibada kama hii, uombe juu ya maarifa, juu ya hekima na ufahamu. Tusome kitabu cha Isaya 45 mstari wa pili na watatu. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, kwa nini naomba hekima? Mstari wa pili anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Napenda ujue dunia hii kuna mambo mengi yamefichwa kwenye mahali pasiri. Hiyo siri anayo Mungu. Hazina iliyofichwa mahali pasiri, hazina za gizani. Kwa kuna mambo gizani kwamba hakuna mwanga, lakini la pili zimefichwa mahali pasiri. Mahali pasiri unapapata wapi? Kwa unapomwomba Mungu, naomba afungue akili yako, afungue moyo wako, ili ukutane na watu sahihi ambao watakusaidia kujua mambo au mali zilizoko gizani, ambao watakusaidia kujua hazina iliyofichwa katika siri. Unahitaji msaada wa Mungu. Anasema atatangulia mbele yako. Biblia inasema njia za mwenye haki huongozwa na nani? Na Bwana. Anasema neno lako ni nini? Taa ya miguu yangu. Kwa tunaposoma neno na kuingia kwenye maombi, maana yake tunaanza kupata macho Yamefunguka kuanza kuona mambo ambayo yamefichwa gizani, lakini tunaanza kuona hazina ambazo ziko katika mahali pasiri. Tambua, kulingana na Injili ambayo tumesoma au maneno ambayo tumesoma, kuna milango mikubwa miwili ili uweze kufika huko. Mlango wa kwanza ni mlango wa shaba, hivi hivi huwezi kuingia kwenye hazina. Mlango wa pili ni mlango wa chuma, hivi hivi huwezi kuingia kwenye hazina. Na naomba nikwambie, ilikuwa ni usiku wa saa 6 kwenda mbele. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Paulo na Sila walikuwa wakiimba, wakimsifu na kumwomba Mungu. Malango ya chuma, malango ya shaba yakaachia. Malango ya chuma, malango ya shaba, gereza likatikisika, milango ya chuma, milango ya shaba ikafunguka. Hazina zilizofichwa gizani na zile mali iliyofichwa gizani na hazina iliyofichwa sirini ikaachia njia. Jioni leo unapoenda kuingia katika maombi ya kumwomba Mungu akupe hekima, natamani ujiungamanishe na Mungu kwa ukaribu sana, ili upate ile mali iliyofichwa gizani na upate ile hazina iliyo katika siri. Na hakuna njia nyingine isipokuwa ni kupata hekima na ufahamu. Sasa nisikilize kwa makini. Mali ya kwenye giza tunamaanisha ni ufahamu. Hazina iliyofichwa gizani tunamaanisha ni hekima. Kwa kuna mambo mawili lazima umuombe Mungu akutangulie mbele ili akupeleke kwenye mali iliyofichwa lakini pia gizani, lakini pia akupe neema ya kujua kuhusu hazina iliyofichwa gizani. Sasa kabla tujaenda kwenye maombi haya ya kumwomba Mungu kwa ajili hiyo, ninatamani jioni leo tupate tafakari ya jioni. Wale ambao wana kitabu cha mwongozo maombi, leo tunatakiwa tusome kitabu cha Mithali sura ya 6 na kupata tafakari yake, ili tujue baadhi ya hazina zilizofichwa sirini. Unajua zamani, ngoja nikwambie kitu, tulikuwa tunasema tuombe, hujaelewa hata kitu gani cha kuomba, unaweza sema mali kiasi gani, lakini tukipata kwenye hekima itatusaidia kujua tunaingiaje kwenye kuomba, tunaingiaje kwenda kutafuta mali iliyofichwa gizani. Kwa naomba tusome pamoja kitabu cha Mithali sura ya 6. Kama mnakumbuka, kila siku tumesema tutakuwa na mithali moja, na wale ambao natamani sana kesho usikose, kama unataka kujua mambo ya maisha mengine, kesho kuna somo maalum la msingi sana. Twende kitabu cha Mithali sura ya 6. Nitasoma na naomba unisikilize kwa makini. Anasema, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, umekuwa mdhamini wa nani? Rafiki yako. Ikiwa umekuwa wewe na mgeni mmepeana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa sababu umejitia mkononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Usiache macho yako kupata usingizi, wala kope la macho yako kusinzia. Ujiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mtego. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake, ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Wewe mvivu, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mtu asiyefaa kitu Mtu wa uovu huenda njiani, mwenye kinywa cha upotofu. Ukonyeza konyeza kwa macho yake, unena kwa miguu. Huashiria watu kwa vidole vyake. Maana upotofu wa moyo wake hutunga uovu daima. Hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata ghafula. Ghafula atavunjika bila njia ya kupona. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Vitu vingapi? Sita. Sikiliza kwa makini. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Mstari wa 16 huo. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake. Mstari wa 17. Macho yenye kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mambo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike katika shingo yako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatakuzunguka nawe. Maana maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke muovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wa moyo wake, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya uhitaji kipande cha mkate, na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Watu humdharau mwivi akiiba ili kujishibisha, iwapo anaona njaa. Lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yake yote ya nyumba yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kulipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha, Mithali 8, Mithali sura ya 6 inaongelea kuhusu maisha. Sasa unatakiwa unisikize kwa makini. Katika mistari ambayo tumesoma kuna mambo makubwa matatu, naomba uyakumbuke. Mambo makubwa mangapi? Ambayo ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Mambo makubwa matatu ambayo ndio msingi wa maisha ya wanadamu. Ndio maana nimekwambia kwamba unahitaji hekima. Mungu akishakupa hekima unahitaji nini? Ufahamu na maarifa. Sasa mithali hii imetoa maarifa makubwa sana. Imetoa maarifa ambayo natamani jioni ya leo unaposikiliza yaingie kichwani kwako, yakupe nini? Ufahamu. Kwa hiyo imekupa maarifa bila ufahamu. Sasa nataka ufahamu. Ufahamu ni wewe mwenyewe kuchukua hatua, kukubali, hivi mchungaji anachofundisha jioni ya leo kumbe kina maana. Ndio inaitwa ufahamu. Yaani mtu anapomwambia kitu, unaambia habari za leo, kuna kitu fulani. Ile inayoingia inayosema ndio ufahamu kwamba nimeelewa sasa. Kwa hiyo unaweza kupata maarifa lakini usio na ufahamu. Naweza kuwa naongea hapa kumbe napoteza muda. Jambo la kwanza, kitabu cha Mithali 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mithali 6 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Unaelezea kwa umakini kuhusu kuwa makini na kumchukulia dhamana mwanadamu mwingine yeyote. Usikubali katika maisha yako kumchukulia dhamana mtu. Usidhubutu kumchukulia dhamana mgeni. Yaani mtu anaweza kuwa na matatizo mengi, anakuambia bwana, nataka mkopo kwenye kampuni ya kukopesha, naomba unidhamini. Nenda kauliza watu Dar es Salaam kuhusu mikopo ya Pride. Kaulize Dar es Salaam Juzi kuna mtu mmoja ananisaidiaga mambo fulani fulani ya kazi zangu fulani. Nikashangaa inakuja message kwenye simu inasema mtu fulani bin fulani ana madeni ya shilingi 1,400,000 na kampuni yetu, na alikuandika wewe kama mdhamini mojawapo, tafadhali lipa deni letu upesi. Nikamwambia nini? Nikampigia, nikamwambia sio ujinga, nitawashtaki. Sitaki kusikia hiyo habari. Usithubutu kuwa mdhamini wa mwanadamu, kwa sababu watu wanageuka. Kaulize watu wamefungwa jela kwa sababu watu waliokuwa wamewadhamini kwa barua wametoroka. Kwa Mithali 1 mpaka 6 inakuonya kuhusu swala la kudhamini mtu. Unaweza kuwa na huruma ndio, unaweza kuwa unatamani ndio. Anakuja ndugu yako je, kuna naye miaka 6, anakwambia niko gerezani mwezi wa 3 sasa hivi. Wanakuja ndugu wanakuomba, tafadhali mdhamini ndugu yetu, msaidie wewe, tunakuandikia tu dhamana, akitoka tutashughulikia mambo yote, tutaweka sawa. Mpendwa katika Bwana, Biblia imeona mambo hayo. Huyu Mithali ni mmoja kati ya hekima, inakuonya kuwa makini na udhamini. Kuna mfanyakazi mmoja wa huko serikalini, siku hizi kwenye makesi mengi unatakiwa upate mfanyakazi wa serikali akusaidie kuweka dhamana. Kwa akaandika barua akawa mdhamini kwa mtu ambaye alikuwa amekamatwa na fumanizi na akawa ameiba vitu vya watu. Yule mtu baada ya kutoka tu siku hiyo amewekwa nje, akatoroka na gari usiku na akuonekana zaidi ya miezi 6. Jamaa kila siku ni polisi, anarudi, polisi, anarudi, polisi, anarudi. Kesi ikawa inataka kumlemea yeye sasa, ikabidi alipe mpaka pesa ya mwisho. Alikuwa ameokoka, na huyo mtu aliyemdhamini alikuwa amefanya nini? Ameokoka, lakini alikuwa hajaokoka kwa sababu ni tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Alishamwacha Bwana. Kwa hiyo inakuonya kuna mambo, ngoja nikwambie, kwenye maisha lazima useme ili silifanyi, ili hapana. Wanasema bora lawama kuliko fedhea. Uwe makini sana na kuanza kumdhamini mtu katika jambo lolote. Uwe makini sana kusema huyu ndugu yangu bwana, unajua hata kama atashindwa kulipa basi kaulize watu. Kuna watu waliodhamini watu wakachukuliwa mizigo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wakanyang'anywa makochi yote na friji, wakanyang'anywa majiko na kadhalika. Kwa hiyo usimdhamini mtu, labda liwe ni jambo la tofauti sana. Yesu peke yake ndio aliweza kufanyia sisi dhamana, akafa kwa ajili yetu. Kama mtu ana shida, njia nzuri pia jifunze kutopenda kumkopesha mtu. Bora umsaidie kwa kiasi fulani, kwa sababu ukimkopesha mtu, kama Mungu amekupa neema ya kuwa na uwezo kidogo, badala ya kumkopesha hela nyingi, mpe kiasi, mwambie na mimi mchango wangu naomba nikupe kiasi hiki kikusaidie. Ila swala la kukopesha ni gumu, utagombana na kila mtu, kwa sababu hamna kitu kitamu kama mkopo. Kaulize mtu ambaye amepata mkopo wa benki kama milioni 5 hivi au 10, ni mtamu, unakubadilishia maisha. Lakini inapokuja siku ya kulipa, Kiswahili kinaanza. Kwa sababu nini? Unajua kwa nini inakuwa ngumu kulipa deni? Unapoenda kukopa, manake tayari maisha yako yameshaanza kuwa na matatizo. Kwa unapoanza kulipa, huwezi kulipa kwa sababu maisha yanazidi kwenda chini. Ule mkopo ukiuchukua, ubadilishi mtazamo wako wa maisha. Watu wengi, ngoja nikwambie, hela ya mtu mavi, watu wachache wanajua hivyo. Kwa watu wengi wakipata mkopo wanataka kununua chipsi, wanunue kuku, wabadilishe kidogo staili, au mtu anaenda kukopa ananunua gari labda mfano mathalan, na huko anakaa nyumba ya kupanga. Sio tatizo, amefanya maamuzi yake. Lakini mara nyingi ukimkopesha mtu hela, nakumbuka mtu mmoja alinifuata akaniambia, bwana, unajua nilikuwa nataka tukafanye sherehe kidogo nyumbani kwa ajili ya vijana wetu ambao tunataka waweze kusaidia mambo fulani yaweze kuendelea nyumbani. Kwa Jumapili tumepungukiwa shilingi 20,000 na shilingi 200,000. Naomba unikope kama 200,000 hivi. Alafu Jumanne kuna hela fulani nilikuwa naisubiri itatokea. Nilishajifunza kuhusu hilo. Nikamwambia brother, mimi nitakusaidia hapa shilingi 30,000, 40,000 kana nayo wala sihitaji. Ila swala la kusema kukukopesha sawa.
Kwa sababu utagombana naye tu. Katika watu 10, watu 5 hawakurudishii na mtagombana, hawataonekana hata njia unaopita. Kwa epuka mambo mawili: moja, kumfanyia dhamana mwanadamu au mtu yoyote; mbili, kukopa hela. Na ndio maana Mithali 1 ile 6 1 mpaka 7 inakuonya. Kwa hiyo naomba sasa ingie kichwani kwako, uwe na ufahamu. Kama umeamua kumsaidia mtu msaidie, lakini usifike hatua ya kuweza kujiingiza katika majukumu ya kifedha ambayo yanaweza kuletea madhara makubwa. Kwa kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 wa Mithali 6 na kuonya. Jambo la pili ambalo nimejifunza katika maisha kutokana na Mithali, ambayo ni Mithali 6 mpaka 16, 6 mpaka 11. Yaani ile Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 11 unaelezea jambo ambalo ni la msingi sana. Linaongea kuhusu tabia ya uvivu. Ili uweze kutoka katika maisha ya dunia hii, lazima ujifunze kwenye vitu vingine. Ngoja nikwambie kitu. Wangapi wanajua nyuki? Haleluya. Wangapi wanajua nyuki?
Amina.
Wangapi wameshakula masega ya nyuki? Hivi nyuki mpaka atengeneze ile asali ambayo tunachukua lita 1, lita 5, wanafanya kazi gani? Ni rahisi. Anazunguka kwenda kwenye mimea, anakuja anaingiza asali, anazunguka huku mpaka anajaza debe zima. Ni nyuki wengi wanahangaika sana. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kuhusu tabia, kujifunza kwamba maisha sio kitu kidogo, usiogope kitu kidogo. Nyuki mmoja anakuja kwenye ua moja, anachukua kaasali kadogo, anakabeba kale kwenye ua. Anakachukua ta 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 mpaka anaenda kule anakaweka. Anakuja la pili, anakuja la tatu, mpaka unatengeneza debe zima au ndoo nzima ya asali. Kwa ina maana kuna kitu, hawana mtu wa kusema unampigia na kelele, wewe nenda, leta, tupa mzigo, wewe nini, mbona unachelewa? Hamna. Wanajua tumekuja hapa tunatakiwa tutengeneze asali. Wanajituma usiku na mchana, wanatengeneza sega. Lakini pia angalia kichuguu. Umeshaona wangapi wameona kichuguu? Siku hizi hamsivioni vichuguu, vipo siku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaotengeneza vichuguu wale wanaitwa nini? Mchwa. Angalia mchwa akiamua kutengeneza kichuguu, unakuta kasehemu kadogo. Kuna sehemu katika Tanzania kuna vichuguu vingi sana, ukipita ni vidudu vidogo vidogo vinatengeneza mpaka mlima likubwa, wanasema mlima wa mchwa. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua udongo vinatembea vidudu vidogo vidogo, vina akili kupita ambao unaweza kuwa na akili wewe. Ndio maana nakwambia katika maisha haya umaskini ni uchaguzi. Ukibadilika mtizamo wako ni marufuku kuwa maskini, kwa sababu chanzo cha umaskini ni uvivu. Chanzo cha umaskini ni mtazamo. Mimi ngoja nikwambie ukweli, kuna watu nimeshakaa nao wakaniambia, mchungaji, tuna shida ya pesa. Nikawapa kazi moja nzito, wakaniambia hii kazi hatuwezi. Alafu kesho anaamka asubuhi, naomba hela tena. Nikamwambia ujinga tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue hakuna pesa rahisi isipokuwa kufanya nini? Kazi. Na ufanye kazi kwa bidii. Ukiangalia ule mstari wa 7, ambao nimekuambia kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 11, anaongelea mambo mawili. La kwanza anaongelea kuhusu kumwangalia au umemsema mchwa, jinsi ambavyo wanaweza kujenga kanyumba kao wenyewe kwa kutumia nguvu, hawana kiongozi, hawana nini. Kwa hiyo ina maana familia yako wewe ukichukua kama ndio mtaji wa kufanikiwa, wakati wa kilimo ukajipanga kuanzia leo. Kilimo kinaanza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Ukaanza kusevu hela ya mbegu kuanzia leo kidogo kidogo tu. Mbegu tunasevu mbegu. Sasa hivi unaanza kuona mashamba unakodi kabisa sasa hivi. Sio mwezi wa 10 ndio unaanza kukodi. Unamwomba kwanza Mungu ili ujue kama ni msimu mzuri. Alafu unakodi leo taratibu kwa sababu watakukodisha kwa bei ndogo, unaambia mwaka mzima. Alafu unaanza kubelega, unaita kubelega eh? Kubelega ndio nini? Ehe, unasema mwaka huu piga ua, nitalima hata eka 5. Mungu nisaidie. Ukakusanya mbegu za kutosha eka 5. Ukajiandaa mapema baada ya mavuno. Unaweza kuwa unasherehekea mavuno, umeshaanza kufanya kazi ya kujiandaa. Naomba nikwambie, miaka miwili mitatu inayokuja hautaitwa maskini tena.
Utaingia katika mfumo wa tofauti kabisa wa maisha. Ndio maana nimekwambia, wanasema nguvu za maskini nini? Mtaji wa maskini nguvu zake. Lakini sio hivyo peke yake, ni afya yake sehemu kubwa. Lakini cha msingi ni lazima ujipange kwenye maisha haya. Ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa na mke wake. Mwanamke ndio alimshauri mwanaume, kwa sababu mwanaume alikuwa mvivu. Akaambia, baba nani, mimi nataka miaka 3 ijayo tununue TV. Mwanamke alikuwa anataka kuangalia TV umbea. Si unajua vile vipindi vya nini vile? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nitakuwa nakaa tu nyumbani siangalie hata vipindi. Akamshawishi mume wake akakubali, akamtia moyo mume wake, tutafute shamba. Wakaenda kutafuta shamba. Wakajituma. Watu wanawacheka, hawa watu hawajui hata msimu wa kubelega, hawajui hata wakati wa kujiandaa. Wakajiandaa kwa ajili ya mbegu taratibu. Imefika kilimo kimefika, wenzake wanahangaika katika mambo haya na shamba kufanya nini na nini, yeye ameshaandaa muda mrefu. Ana mawazo sio mwaka huu, ana mawazo miaka 3 inayokuja. Ana mawazo kama mwaka huu nitafanikiwa, inawezekana nisifanikiwe, lakini mwakani nitafanikiwa, mwaka kesho kutwa nitafanikiwa. Kama kuna nchi imebarikiwa na neema ya mvua ni Tanzania. Itokee bahati mbaya, na hiyo bahati mbaya kama mvua haijanyesha ipo, maisha na juu na chini, hata kata tamaa. Ndio maana nimekwambia usipange mwaka mmoja, utajiumiza. Sema kwamba katika kipindi cha miaka 3, baba nani, lazima tujenge nyumba. Tunajengaje nyumba? Mtaji wa biashara hatuna. Lakini pia biashara sio kazi rahisi, asikudanganye mtu, usije ukaloka ukadanganyika. Biashara ni kitu kigumu, kinahitaji kama kichaa kichaa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni bora hata kilimo. Kwa mwaka wa kwanza anajipanga, mwaka wa pili anaendelea kulima, mwaka wa tatu anasema sana anajipima, lazima tujenge nyumba ya kukaa ambayo ina tiles. Wengine hata miaka 5. Anasema kamwangalie chungu, kamwangalie mdudu anaitwa mchwa. Taratibu, hawatumii nguvu, hawatumii nguvu, wanaendelea kajiwe kamoja baada ya kamoja, ka udongo kamoja baada ya kamoja. Ka udongo. Naomba nikwambie kitu ambacho nielewe vizuri. Angalia mwanafunzi anayesoma shule, ataanza darasa la kwanza mpaka la saba, ataenda form 1, form 4, ataenda chuoni taratibu, sio siku moja. Miaka 20 anasoma tu, mtihani anasoma, mtihani anasoma. Miaka 25 anaingia ofisini naye ana gari anaendesha. Haijalishi ametoka kwenye familia ya kimaskini, haijalishi ametoka kwenye familia ya kitajiri. Kwa juhudi Mungu ameweka ndio sehemu mojawapo ya kupata milango. Ndio maana nikaonya nikasema, kama kweli umedhamiria kubadilika, lazima ukubali usingizi wa asubuhi ni dhambi. Usiupende, sio mzuri. Bora uchukue muda ule kwa ajili ya maombi na kumtafuta Bwana. Mpendwa katika Bwana, baada ya kuwa umepata neema zote hizo, jiepushe na kukopesha, jiepushe na kuchukua dhamana kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, nakupa mstari ule wa 20 mpaka 35. Mithali 6:20 mpaka 35. Natamani ukumbuke pia. Anaongelea kuhusu tabia ya tamaa. Anajua ukifanya kazi kwa bidii utapata hela. Ukipata hela, tamaa inaanza kuja. Unaanza kumtamani mke. Anaongea vitu viwili. Anasema kuna watu wawili ambao ni waangamivu duniani. Sawa. Zamani tulikuwa hatujaelewa mithali, lakini sasa hivi tunaanza kuelewa. Anasema 25 mpaka 35 anaongea kuhusu viangamivu viwili duniani, tamaa. Kwa maana gani? Anasema kuna mwanamke malaya ambaye kazi yake ni kubadilisha kuwa mkate, na kuna mwanaume malaya ambaye kazi yake anakutafuna kama mkate. Ndio sifa ya kwanza. Anasema huyo malaya atakumaliza taratibu, atakufilisi, atakufilisi taratibu, kwa sababu ni malaya. Malaya anatembea na wanaume wengi, hana tatizo. Lakini wa pili ambaye anasema ni mbaya zaidi, ambaye anaweza kukuletea mauti, ni kitu inaitwa mwanaume au mwanamke mzinzi. Kwa kuna malaya. Malaya ni wanasema mwanamke wa wote, yeye kazi yake ni kujiuza. Sasa tabia yake, kwa sababu ana mapepo, ukijihusisha naye au mwanaume ambaye ni malaya, na siku hizi wanaomba mpaka hela. Bwana Yesu asifiwe. Zamani tulikuwa tunasema mwanamke ndo anaombwa, siku hizi wanaume wanaombwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wanatumia ujanja ujanja, lugha za kudanganya danganya. Akisha kupata tu anakudharau, unabaki huko ovyo ovyo. Huyo ni mwanamke au mwanaume malaya. Anasema huyo kazi yake ni kukufilisi, ndio kazi yake kubwa. Lakini wa pili ni yule ambaye ni mwanamke ambaye ameolewa, ambaye anakuwa na tabia ya uzinifu kwa sababu ya kutafuta hela. Kwa sababu wengi ambao wameolewa anakuwa na tamaa, anaambiwa. Nakumbuka mtu mmoja akasema, akampa mwanamke shilingi 100,000 akagoma, akamletea pochi ya milioni 1. Yule mwanamke akajiuliza. Juzi walikuwa na mkanda mmoja unaonyesha kwenye mitandao. Dada mmoja akaambia, bwana, wazungu wanataka wanitumie, mimi nimeolewa, lakini wanasema watanipa milioni 200. Anampigia simu shangazi yake kumuuliza. Shangazi yake akamwambia, wazungu wanataka wanitumie kwenye filamu ingawa nimeolewa kwa ajili ya mambo ya zinaa. Akamwambia usifanye kitu kama hicho, ni dhambi, ni makosa. Akamwambia ameniambia watanipa milioni 200 shangazi. Akamwambia wamesema nini? Bwana Yesu asifiwe. Nenda mwanangu, hata kama utakufa tutasaidia familia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu anakwenda kwa sababu ya nini? Tamaa. Anadanganywa. Kwa amekwenda akapata magonjwa na baadaye akaondoka upesi, kwa sababu kila aina ukimwi akaubeba. Hela milioni 200 ikaanza kumtibu, haikumsaidia. Na tatizo la hela, naomba nikwambie, hakuna hela kubwa. Unaweza kupata milioni 100 leo. Naomba nikwambie ukweli, kaulize watu waliopata bingo, baada ya muda sio mrefu imetoweka. Lakini Mithali akuonyi kuhusu hilo, anakuonya kwamba ukitembea na mke wa mtu au mume ambaye anakuwa na bibi, yule mume wake akisikia, hata kubali umlipe hata thawabu gani, hata hela gani, ataenda kumchinja. Tumeona siku hizi kwenye mitandao mtu anaenda kuchinjwa mchana kweupe. Tumesikia wanawake ambao wanaenda kuchinja wanaume usiku wamelala, au wanawakata sehemu zao za siri kwa sababu wamewaudhi. Kwa kuna mambo anasema hakuna kitu kibaya duniani kama wivu, na hakuna mtu anaweza kusamehe kwenye wivu. Kwa anasema kimbia. Sasa mwanaume mmoja mzinzi hapo mjini, yeye akasema, bwana, mimi siwezi kutembea na wake za watu, mimi natafuta wanawake ambao hawajaolewa. Tatizo ni kwamba anakutana na mtu anamwambia hajaolewa, kumbe ni muongo, anatafuta hela. Akamchukua binti wa watu, kumbe ni mke wa mtu. Jamaa likawaona mwendesha pikipiki, akaenda kutafuta wenzake wengine 30, wakawavamia kwenye kile chumba. Hatua ya kwanza wakamuua yule mwanamke mbele ya yule mwanaume. Hatua ya pili wakambaka yule mwanaume. Ndio Mithali anasema katika vitu ambavyo unatakiwa mwanangu vikimbie, kimbia hivyo, kwa sababu madhara yake ni aibu. Yanaonekana ni matamu, ni mazuri, lakini mwisho wake ni pakanga. Kwa Mithali sura ya 6 inafundisha mambo makubwa mangapi? Matatu. La kwanza, naomba ukumbuke mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mithali 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unaangalia kuhusu mambo makubwa mawili. Usipende kumdhamini mtu, hata iweje, jitahidi usimdhamini. Unadhamini nafsi yako mwenyewe au mtu mgeni ambaye humjui, hata kama ni ndugu yako wa miaka 30, kwenye hilo mwache kwanza atulie. Lakini angalia dhamana yenyewe inakuchukua kiasi gani. Sio mimi najidhamini kwa ajili ya nafsi yako. La pili, usipende kukopesha, utapoteza marafiki wengi kwa sababu wengi hawatalipa. Kama umeamua kusaidia watu msaidie, lakini usikopeshe. Maana yake pia kwa upande mwingine usipende kukopa. Bora ukae na ulicho nacho kitakusaidia na kumwomba Mungu kuliko kuendelea kukopa. Kukopa hakuna mwisho, kukopa ni tabia. Mmoja akasema, akamfuata mtu kwenye ofisi fulani, sijala kitimoto siku nyingi, nikope 10,000 basi. Yaani ukale kitimoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukila ugali na maharage kuna tatizo gani? Haleluya. Kwamba unakopa shilingi 10,000 kweli? Labda tukisema una chakula nyumbani tukisema, lakini eti ukale kitimoto au kuku, sijala kuku siku nyingi, au chips au soda sijanywa siku nyingi, hebu nikope 5,000 hapo nika. He? Ndio maana nakwambia ni tabia. Acha ujinga huo. Jambo la pili ni mistari kuanzia 6 mpaka ile 11 au 15 ambao Ambayo inakuonya kuhusu tabia ya uzembe. Jambo lolote ambalo unatakiwa ulikamilishe leo, likamilishe. Jambo lolote ambalo inabidi ulifanye leo, ulifanye, usiliahirishe kwa ajili ya kesho, kwa sababu hujui kesho na nini. Ni bora ulimalize leo. Pili, jiepushe na usingizi, usipende usingizi. Jitahidi macho yako yawe wazi uweze kupata faida kwenye maisha. Kule kaburini Mungu akituruhusu kwenda, utalala mpaka Yesu anarudi. Unataka kulala tena nini? Utalala tu. Sio kwamba usipate muda wa kupumzika, ni muhimu, ila usipende kulala usingizi mpaka kupitiliza. Biashara inaanza asubuhi, muda ambao ungemuomba Mungu akusaidie kwa ajili ya mambo fulani, umelala usingizi. Anasema mtu mwenye tabia kama hiyo, anayependa usingizi sana, umaskini utakuja kama majambazi. Yaani kama majambazi anakuja kukamata mtu, umaskini nao unamkamata kwa namna hiyo hiyo. Kwa epuka nayo. Jambo la mwisho, nimekwambia ni matatu. Jambo la mwisho, kimbia uzinzi na zinaa. Mungu akishakupa mafanikio, ile pesa endelea kuitunza kwa ajili ya kufanikisha mambo mengine. Vinginevyo utaishia kuonga au kuongwa au kuonga malaya, na mwisho wa siku anasema ukikosea, maana anasema tatizo la malaya ni kidogo, dhambi yake ni na kosa lake linasaidia kwa sababu huwezi kupata matatizo ya kufa, utapoteza hela. Lakini tatizo la uzinzi, yani mke wa mtu, ni kwamba linakupoteza na wewe. Anasema hakuna pesa ambayo mtu anaweza kubali kupokea kwa ajili ya mke wake, lazima litakudhuru kwa namna kubwa zaidi. Kwa Mithali 20 mpaka 35 inakuonya kuhusu, Mithali sura ya 6 20 mpaka 35 inakuonya kuhusu mambo hayo matatu. Naomba uyachukue kama ni msingi wa maisha. Kwa hiyo ili ufanikiwe maishani kutumia Mithali 6, ili ufanikiwe maishani kutumia Mithali 6, la kwanza, jiepushe na kukopa kusikokuwa na sababu. Jifunze kuvumilia na kile ulicho nacho. Pili, jiepushe kutoa dhamana kwa ajili ya mtu mwingine au kumdhamini mtu kwa sababu humjui. Hilo la kwanza. La pili, ili ufanikiwe maishani, fanya kazi kwa bidii. Jifunze kwa wanyama, jifunze kwa wadudu wadogo, usiwe na haraka na maisha. Maisha ni taratibu. Anza kuwa na mipango ya kutoka kwenye umaskini miaka 5 ijayo. Sio lazima utoke kesho. Mwisho, katika mambo yote, epuka tamaa. Tamaa ya malaya, tamaa ya uzinifu. Mwisho wake ni kifo. Mwisho wake ni umaskini. Mwisho wake ni magonjwa. Mwisho wake ni kupotea. Jambo la mwisho. Kwa mambo matatu ndio misingi ya maisha. Ndio maana nimekwambia leo somo letu linaitwa kutokana na kitabu cha mwongozo wa maombi ambao tunao leo, linaitwa ni kuomba Mungu kwa ajili ya hekima na ufahamu. Sasa mimi nakupa maarifa ili akupe ufahamu. Kama utashindwa kuyazingatia, kesho nikasikia nimemkopesha mtu, nimemchukulia dhamana, simuelewi kabisa, nitakusikiliza, nitakupa Clorox, nitakupa Panadol. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe mama. Unajua Panadol ya kiroho? Baba, kwa jina la Yesu nimemaliza. Ah, nenda mama. Simaliza. Maana najua ni mjinga. Wewe umefundishwa, umeelekezwa, bado uelewi. Ah, basi. Yesu asifiwe. Umeambiwa ukafanye kazi, acha uvivu, bado unakuwa mvivu. Basi sasa unafanyaje? Umeambiwa acha uzinzi, hata unakamatwa kwenye uzinzi. Kuna mtu mmoja ambaye kila mara anakuja, mchungaji, na ugonjwa huu na matatizo haya. Mungu akanipa neema ya kujua tabia fulani ambayo anayo. Nikamwambia, lakini binti, huko unakoenda huko ndio unasema unaenda kutoa huduma, nahisi kuna mahusiano. Ah, mchungaji, mimi siwezi kufanya hivyo. Nilipopata kitabu nikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku huwezi kumdanganya Mungu, unaidanganya nafsi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho inaongelea kuhusu mambo ambayo Mungu anayachukia. Yako mangapi? Kama mmenisikia vizuri. Mungu anachukia mambo mangapi?
Saba.
Yako mangapi?
Saba.
7. Sijui unanielewa. Natamani tumalizie hapo. Kwa ukijua mambo matatu ya msingi wa maisha, ukajua na mambo hayo 7 kutokana na kitabu cha Mithali 6, wanasema umeula, wasio wanasema umeukata. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anasema pale katika mstari wa 17, 6:17, ukianzia 16 anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Anasema la kwanza, macho ya kiburi. Kuwa mnyenyekevu, acha kiburi, haijalishi ukoje au una nini, acha kiburi, amua kuwa mnyenyekevu. Mungu anachukia wenye kiburi. La pili, ulimi wa uongo. Nimeongea sana kuhusu hili. Usipende kuongeaongea mambo ya watu, hayakuhusu. Mbona una mambo mengi ya kufanya, hayakupi hela? Achana nayo. Jambo la tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, kumwonea mtu, kumnyanyasa mtu. Jambo la nne, moyo uwazao mawazo mabaya. Hii ni jambo la msingi sana. Unawaza kufa kufa, unawaza kuharibu haribu, unawaza ujinga ujinga, unawaza dhambi zangu. Unaondoaje mawazo mabaya? Soma neno la Mungu. Jambo la mwisho, jambo la tano, miguu mepesi kukimbilia uovu, unakimbilia kwenye dhambi. Na mwisho, kuwa shahidi wa uongo au mtu anayepanda mbegu ya fitina. Usipende kufitinisha watu. Hata kama umesikia cha mtu, jiulize, nikimwambia huyu mtu mwingine kuhusu nilichosikia, kinamjenga, kitasaidia, kitawaponya au ndio nitaharibu? Kama ukiona kinaharibu, achana nacho, kaa kimya. Hata kama una ukweli kiasi gani, hata kama unajua nini, kaa kando, kaa nalo, lifute moyoni mwako. Tafuta jambo la kujenga watu, tafuta jambo la kuwainua watu, tafuta jambo la kuwasaidia watu. Itakusaidia sana kwa neema ya Mungu. Katika tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tunaenda kuomba kwa ajili ya roho ya hekima na ufahamu. Naomba tusimame, tuimbe wimbo mmoja.